Na mtazamaji wa Barmedastv, sehemu niliyopo hapa ni eneo linaitwa Mkuyuni hapa jijini Mwanza. Sehemu hii kutokana na mvua ilionyesha leo kwa takribani zaidi ya masaa 10, hakika imeleta hali ya taharuki, na unavyoona nyuma yangu hapa, hata hali ya upitishaji wa magari imekuwa ni tabu. Watu wametoka makazini, lakini bado mpaka sasa wanashindwa hata jinsi ya kwenda kufika kwao. Magari yanakwenda taratibu kiasi cha kwamba sehemu ambayo ilikuwa ni ya kupita kwa dakika 5-10 inatumia masaa 2 hadi 3. Naweza kusema ni sehemu kubwa tu ya mji wa Mwanza ambapo kuna madhara fulani fulani ambayo yametokea kutokana na mafuriko haya, lakini hii ni moja ya sehemu ambayo ni Mkuyuni, na hapa wanachokifanya sasa, magari yanapita kwa awamu kama ambavyo unaweza kuona kule, lakini pia watu wameamua sasa kushuka na kutembea na kwenda kwa miguu, pengine kwa sababu wameshindwa kutegemea hali ya usafiri. Kama ambavyo unavyoona, msafara ni mkubwa, watoto wanatoka shuleni, watu wanatoka makazini, lakini watu pia wanahitaji kwenda majumbani kwao. Kwa hiyo mawasiliano ya upande mmoja na upande wa pili yamekuwa ni tabu kwa muda, kama unavyoweza kuona hapo. Kila mmoja anajitahidi kuona kwa namna yake kuweza kupita na kuweza kwenda sehemu moja au nyingine ambayo anahitaji kwenda. Mimi naitwa Edmond Ruta, endelea kuwa nami ili kuweza kujua nini kinajili hapa. Ili ni eneo la soko ambapo na penyewe maji ndivyo kama unavyoweza kuona mtazamaji, na wanachokifanya hapa ni wale watu ambao wanafanya shughuli zao hapa kuweza kuona ni jinsi gani wanaweza kuwa wakiondoa na kuweka sawa. Kama unavyoona madaraja yale, zile kingo zote ambazo zimekuwa zikifanya zile shughuli za kupitishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au michepuko ile ya kuingia katika sehemu zao za biashara, ndio hivyo imefunikwa na maji, na sasa wanajaribu kuona jinsi ya kuitoa na kuweza kuona eneo lao kama linakuwa sawa masawia. Hii ni mvua ambayo imenyesha hii leo hapa jijini Mwanza kwa takribani zaidi ya masaa 10 mfululizo, na ndio hali halisi unayoiona hiyo. Na hapa ni eneo la Mkuyuni katika soko na daraja ambalo linaunganisha wale watu wanaotoka mjini kupitia Mkuyuni hapa kwenda stendi ya Nyegezi na kwingineko huko limefunikwa na maji, naweza kusema kiasi kwamba kuleta adha ama tabu ile ya kuweza kuona watu kuweza kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu ambayo hakika ilikuwa pengine ukiweza kutumia muda mfupi wa dakika 5 au 10 kupita, lakini sasa ni takriban masaa 2 hadi 3 wakati mwingine, na hali ni msongamano kweli kweli, mpaka watu ambao wako katika eneo hili wameamua kuweza kuona ni jinsi gani wanaweza kupita wenyewe. Basi endelea kuwa nami ili kusudi kuweza kuona, lakini tutapata bahati ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu na wakazi ama wale watu ambao wanapita katika eneo hili. Endelea kuwa nasi. Ukitazama ng'ambo ya pili kule, hao unaoona ni watu ambao wako ng'ambo ya pili, nao wakijaribu kuona kama wanaweza kujitosa kuweza kufika upande wa pili. Kama unavyoweza kuona hali ndiyo hivyo, hiyo ndio hali halisi hapa eneo la Mkuyuni, mtazamaji. Na mtazamaji, nataka nizungumze na watu wawili watatu ambao wako hapa na pengine nao wanasubiri kama foleni vile kuweza kupita hapa. Ninaye bwana mmoja hapa ambaye yeye ni konda wa daladala. Habari ya saizi bwana?
Salama isa bosi.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Yeye kwa Paulo Philibert Mtula.
Uko hapa una muda gani toka umefika hapa?
Yaani hapa toka nimefika hapa na masaa 2 kabisa nimekaa hapa.
Aha. Na mwanzoni wakati unapita ukielekea mjini palikuwa hali ilikuwaje hapa?
Yaani hali ilikuwa ni mbaya sana, yani na maana nilipofika maji yalikuwa yamejaa sana, lakini tumejitahidi jinsi kutumia ujanja jinsi ya kupita, tumeweza kufanikisha, tukawa tumepita, tumeenda, tumefika mpaka mwisho wa safari, kuja kurudi ndio kama hivi, toka tumefika mpaka sasa hivi bado tuko hapa.
Aha. Na abiria wako wanakuelewa lakini?
Abiria wangu ameweza kunielewa kwa sababu nimemwambia kwa sababu gari sio haina tatizo, ni imetoka kama emergency ya dharura, kama dharura hivi. Kwa hiyo nimeweza kuelewesha wakaweza kunielewa, mpaka sasa hivi bado niko nao kwenye gari ya wale ambao hawana kipato kingine cha kuwafikisha wanapokwenda.
Asante sana. Lakini nachoona hapa tena kuna hali ya watu kuvushwa. Wale watu ambao mtu anaona kwamba pengine kwa namna moja nyingine hawezi mwenyewe kuthubutu kuweza kujaribu labda pengine kuvuka. Kuna watu ambao wanafanya shughuli za kuvusha ama shughuli za uvushaji hapa. Ama sasa sijajua kama ni kwa ujira wowote ama kwa msaada tu, tutawapata hapa na tutazungumza nao pia. Naam, ni naye hapa. Bwana, habari yako?
Salama.
Wewe unaitwa nani bwana?
Amili Salum aka Biz Babylon.
Biz Babylon, nimekuona ukipita ukiwa unamvusha mtu hapa.
Tunatumia kuvusha ni 500 mgongoni ni buku yani.
Kwa maana hiyo kama sasa umeshavusha watu wangapi toka?
Ni wengi, sio siri, ni wengi, angalau nimekizi mahitaji.
Kwa hiyo kufa kufana.
Kufa kufana, la ya mvua ni neema.
Haya. Huyo anaitwa Bizi anasema kwamba yeye amefanya shughuli hii ya kuvusha wale ambao pengine wanaweza kuona kwa namna moja au nyingine hawawezi wenyewe kupita hapo. Na kama walivyosikia ujira wake ni shilingi 500 na anasema amevusha watu wengi tu hapa. Ndio anasema kwamba anasema kufa kufana.
500 mgongoni buku.
Naam.
Sisi ndo tumeanza tukaokoa watu. Hapo mwanzo maji yalikuwa yana kasi sana. Bajaji ya kwanza tumeokoa, yani bajaji ya kwanza kabisa kupita ikaanguka, tukaokoa, tulikuwa watu 7 tukamuokoa. Akaanguka na bodaboda wa pili pikipiki akaanguka, watatu alitanguliza element kikafata kichwa ukafata mwili na pikipiki ikamfata hapa hivi, tukamuokoa.
Nyinyi ujasiri huu mnautoa wapi nyinyi?
Ujasiri hapa yani ni moyo tu, yani ni moyo tu, tunaamua kufanya hivyo, moyo tu.
Asante sana.
Yeah.
Naam, lakini naona wapo watoto ambao ni wadogo hapa pia wametoka shuleni. Hapana shaka nao nitapata fursa ya kuweza kuzungumza nao hapa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Husna Saidi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Husna Saidi.
Husna Saidi, unasoma shule gani?
Nasomea Tulele.
Tulele. Upo hapa toka muda gani?
Nimefika hapa saa 10.
Toka saa 10. Nyinyi mna gari ya shule au mnapanda gari na daladala?
Ninatumia private.
Mnatumia?
Private.
Mnatumia private.
Ndio.
Sasa nani atakaye utavuka vipi hapa? Maana naona umesimama na hujui hata hatima yako ikoje.
Kwa kweli kama mimi ninavyoona, naomba Rais aje atutengenezee barabara yetu ya Maina.
Asante, asante. Naam. Hebu na mtoto mwingine wa shule hapa. Hebu njoo tuzungumze hapa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sifatu Ali.
Unasoma shule gani?
Butimba.
Na unaelekea wapi sasa?
Naelekea nyumbani.
Uko toka saa ngapi hapa?
Tangia saa 11.
Tokea saa 11. Kwa maana hiyo umekwisha pata ufumbuzi wa kwenda nyumbani ama bado unashindwa kupita kabisa?
Bado ndo natafuta.
Asante. Naam, mtazamaji, sehemu niliyosimama hapa ni sehemu ambayo kuna magari yanapita, lakini ndio hivyo msongamano hivyo. Inabidi nitafute sehemu ambayo ni sahihi kidogo ili kusudi na mimi nisije nikaingia kwenye matatizo, kwa sababu hapa kila mmoja anataka kuona ni jinsi gani anajitahidi kuweza kuona anapita. Askari wa usalama nao wapo hapa ili kuweza kuona mambo haya yanakwenda sawa sawia, kuongoza yale magari ambayo yanaweza kupita pengine na kuweka utaratibu mzuri tu, ili mradi tu kila mmoja kwa nafasi yake na kwa nafasi yake aweze kupita katika hali fulani ya usalama. Na unajua ama hakika panapotokea mambo kama haya, mambo mengi hujitokeza. Kwa hiyo panahitajika kuwepo na askari ambao wanaweza kuweka sawa bin sawia mambo haya. Hapa tuko, hili ni eneo la Mkuyuni kama ambavyo nimekutajia hapo awali mtazamaji wa Barmedas kwamba hapa ni eneo la Mkuyuni na kinachofanyika hapa sasa hivi ni swala zima tu la maelekezo kuweza kuona nani anapita vipi salama ili kusudi kila mmoja aweze kufika pale anapokwenda. Na ni kutokana na mvua ambayo imenyesha kwa takribani saa 10 mfululizo hii leo hapa jijini Mwanza. Hii ni moja ya madhara ambayo yametokea leo. Kulikuwa hakuna mawasiliano kabisa kabisa, kwa maana ya kwamba maji yalivamia mida kama ya saa 8, maji yalikutoka sehemu ambayo ya pembezoni, maji yalitokeza kwa wingi na yakajaa sehemu kubwa ya daraja na daraja kutoonekana kabisa, na hatimaye kufanya mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wale wanaotokea Nyegezi na sehemu nyinginezo kule wakija mjini, lakini na wale wanaotoka mjini kuelekea Nyegezi na kwingineko, hali ilikuwa ni tete kabisa. Na sasa kama unavyoweza kuona hivyo ndio maji angalau kwa sasa yanaweza kupungua na magari yanaweza kupita. Nakutana na mtu mwingine hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Mr. John.
John, unaniambia kwamba tatizo ni nini hasa unavyoliona wewe?
Tatizo la mji wetu wa Mwanza, barabara iko mbili ambayo ni ya kutoka mjini kwenda Nyegezi na nyingine kutoka mjini kwenda Igoma.
Kwa maana hiyo kwamba ushauri wako wewe ni kwamba angalau tungekuwa na barabara zaidi ya moja, kwamba angalau kwamba panapotokea madhara katika barabara moja kuna barabara mchepuko nyingine ambayo inaweza kusaidia hii.
Ndio hivyo maana yake. Na maana kwamba pangekuwa na barabara zimetengenezwa zimeimarishwa, yasingekuwa matatizo kama wananchi wanahangaika. Wangeangalia sasa hizi kwanza toka saa 7 watu wanahangaika.
Wewe ulikuwepo wakati tukio hili linaanza kutokea hapa?
Sikuwepo kwa sababu mvua ilikuwa imenyesha, nilikuwa nimelala, lakini baada ya mvua kunyesha na kuisha natoka mjini na mimi gari yangu nimeacha huko nyuma.
Hii imewahi kutokea au ni mara ya kwanza hapa?
Sio mara ya kwanza inatokea kama hivi mvua ikinyesha kubwa.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mr. John.
Mtu ana majina mawili bwana. Wewe jina moja.
Anaitwa John Masumbuko.
Asante. Mtazamaji, huyo ni John Masumbuko, mmoja kati ya naweza kusema waathirika wa mvua hii, kwa sababu yeye anasema kwamba hata usafiri wake kuna sehemu ambao amewacha tu, anasubiri naye angalau atakapofika wakati wake aweze kuvuka hapa. Hiyo ndio hali halisi hapa tulipo, na maji ndio angalau kidogo sasa yanaanza kurudi katika ile hali yake ya kawaida, kwamba barabara inaweza kuonekana sasa na magari yanaweza kupita, lakini kiufupi ni kwamba kuna jamu kubwa sana, magari ni mengi yanayotoka mjini kuelekea maeneo ya Nyegezi na kwingineko huko, lakini pia magari yanayotoka Nyegezi kuingia mjini ama katikati ya mji. Naam, kama unavyoweza kuona foleni, kama unavyoiona hivyo, foleni ni kubwa, ni kubwa kweli kweli, ni kubwa kweli kweli, na askari wa usalama wapo kwa ajili ya kuonyesha pengine njia ya kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na watu wengi wameamua kutembea tu sasa, kuacha magari, aidha wale ambao walikuwa wanatumia magari ya wanaita public service, wao wameacha magari yao hayo, hizo daladala mahaisi maarufu hivyo, na wameweza kuanza kutembea pengine ili kuweza kuokoa muda ambao unaonekana sasa hakika. Naam, tutazungumza na watu hapa. Habari ya saizi bwana?
Salama kaka.
Naam, unaitwa nani bwana?
Naitwa Sultani.
Naam, ulikuwa kwenye unaamua kufanya mazoezi kutembea au umeamua kutembea kwa sababu ya kukosa usafiri?
Aisee, nilikuwa kwenye usafiri natoka Buhongwa, lakini kutokana na hali hapo darajani maji yalivyojaa mengi, nikabidi nishuke kwenye usafiri nitembee kwa mguu.
Wewe unaishi Buhongwa au unaishi mjini?
Naishi airport.
Unaishi airport. Sasa hali hii unategemea kutembea mpaka wapi?
Mpaka ninapopata gari huko mbele yani.
Ushauri wako ni nini pengine?
Shauri yangu aisee, waangalie miundombinu yani. Tabia nchi kila siku mambo yanabadilika, waangalie na miundombinu yani.
Aha. Asante sana. Mama, habari yako mama?
Salama.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Subira Juma.
Subira Juma, naona unatembea haraka haraka na kama una vipi kulikoni?
Yaani nimetoka Nyashishi, barabara limekatika hapo, tumetoka Nyashishi, Nyashishi usafiri hamna, nimekuja mpaka Buhongwa, nimetoka Buhongwa mpaka hapa saizi Mkuyuni. Inabidi nitembee nipate hapo usafiri hapo mbele.
Aha. Kwa hiyo safari yako imetumia takriban masaa mangapi au dakika ngapi pengine?
Yaani saa nzima.
Aha.
Wakati tunatumiaga nusu saa tu.
Asante, nakushukuru sana mama. Naam, mtazamaji, moja ya adha iliyotokana na daraja kupwa na kuonekana kwa hali kama hii unavyoona msongamano mkubwa wa magari hapa, hata ona. Niko katika moja kati ya magari yanayosafisha wagonjwa, ambulance, na kama unavyosikia king'ora hivyo. Kaka, habari ya saizi?
Naam, habari yako?
Salama, unaitwa nani bwana?
Naitwa Gideon.
Naam, king'ora, lakini hakuna uwezekano wa kupita hapa. Una mgonjwa hapa? Una mgonjwa?
Haya, nina wagonjwa wawili hapa, hali ni mbaya, lakini hakuna uwezekano hata kuweza kupita hapa.
Sasa inapotokea hali kama hii mnafanya nini? Au na nyinyi mnasalenda?
Ndio hivi sijajui itakuwaje sasa hapa, ndio mpaka nasikitika kuona hali kama inatokea.
Mnawapeleka wapi?
Tunaenda Sekou Toure.
Naam, kama ulivyosikia hapo, kuna wagonjwa wawili ndani ya ambulance, lakini hali kama unavyoiona kila sehemu pameziba, magari hayatembei, na pengine labda tunaweza tukatafuta wanausalama waweze kutueleza pengine nini ambacho wanaweza kukifanya hapa ili kuweza kuona angalau kuweza kunusuru ama kuondoa watu hawa ambao wako humu ambao ni wagonjwa na wakwenda katika hospitali ya Sekou Toure. Mimi naitwa Edmond Ruta, endelea kuwa nami kuweza kuona nini. Unaona mwanausalama ni yule amekwisha fika na anachokifanya sasa pengine labda atatusaidia kuweza kuona ni jinsi gani gari hii inaweza kutoka hapa, na kama unavyoweza kuona hapo sasa gari inaondoka katika eneo hili. Kutoka katika eneo hili hapa Mkuyuni, na sina la ziada. Hali ndio kama hivyo ambavyo nimekuonyesha na umewasikia watu wakizungumza, lakini kikubwa ni ushauri kwa serikali kwamba pengine kuwa na barabara mbadala za mchepuko, kwamba inapotokea adha au msongamano kama huu mnaoona kwa namna moja au nyingine, basi magari yanaweza kupita sehemu nyingine.